Traders, karibuni kwenye channel ya Digala Forex. Tuendelee kujifunza kuhusu namna ya kutrade forex na cryptocurrency. Na hapa tunapata mbinu mbalimbali na jinsi ya kutrade forex na masoko yote makubwa duniani. Kwa hivyo nachokusii ni subscribe kwenye channel ya Digala Forex ili uendelee kuwa wa kwanza kupata kila tunapoachia video zetu mpya kila wakati. Leo nitakupa simple strategy tano ambazo utazitumia. Unaweza ukachagua mojawapo ama mbili ama tatu na ukazitumia na ukapata matokeo mazuri kwenye trading ya forex. Na hizo strategy ni mbinu tano ambazo hutumiwa na matrader wote wakubwa duniani ambao wenye mafanikio. Wanazitumia mbinu, zipo mbinu wanazozitumia, ni mojawapo kati ya mbinu hizi nitakazoenda kuzielezea leo katika channel yetu ya Digala Forex. Kwa hivyo stay tuned, endelea kufuatilia video hii ili uelewe ni mbinu gani tano ambazo zinatumiwa na forex traders ambao wanapata mafanikio kwa haraka kwenye biashara ya forex. Kwa hivyo moja kwa moja tuanze na somo letu na tutaanza na mbinu namba moja, strategy 1. Tutaanza na strategy 1. Mbinu ya kwanza ambayo inatumiwa na matrader wakubwa wengi duniani inaitwa support and resistance. Support and resistance. Hii ni njia ambayo inatumiwa sana na matrader wakubwa duniani na ni njia bora kwenye kutrade masoko ya forex kwa sababu hii inaonyesha inaelezea ni namna gani buyers wanavyobid kubuy high na sellers wanavyo bid ku sell low. Sasa inaonyesha the least price, yani support and resistance ni ile bei ambayo kama bei ikishuka sana chini inafika hadi kiasi gani, na kama bei ikipanda sana inafika hadi kiasi gani. Kama bei ikishuka sana chini kwa mfano ukiangalia kwenye trend unakuta trend imeenda, lakini bei kila ikishuka, kila ikifika labda dola 16,000, tuchukulie mfano mathalan una trade Bitcoin against USDT. Kila Bitcoin inapofika dola 16,000 inapanda juu. Zaidi ya mara mbili mara tatu imefanya hivyo, imereact kwenye trend yako. Unaona kila inapofika inapanda juu. Basi tunasema hiyo inaitwa resistance. Then dola 16,000 inakuwa ina act kama resistance price. Ni price ambayo ni bei ambayo ikifika pale inabisha, inagoma, bei inapanda. Na kama ikipanda juu itaenda juu itafika labda dola 18,000, lakini ikifika dola 18,000 inashuka tena chini, inashuka dola 17,000. Ikipanda tena juu inaenda inafika dola 18,000, haizidi dola 19,000, inaishia pale pale dola 18,000 afu inarudi chini. Then hiyo tunaitem kama support. Kwa hivyo sasa support and resistance hii ni njia ambayo ni mbinu kubwa sana ambayo inatumiwa na matrader wakubwa kupata mafanikio kwenye forex na inaleta matokeo chanya na unapata mafanikio kwenye forex. Kikubwa ni kuisoma na kuistudy vizuri na kuielewa na kuijua namna gani unaweza ukaiapply kwenye masoko ya forex na unaweza ukaicombine na candlestick analysis kwenye market structure ukajua ni kwenye trending market una trade vipi support and resistance, na kwenye downtrend market una trade vipi support and resistance, then unapata mafanikio. Kwa hivyo ukitaka kuielewa vizuri support and resistance, fuatilia video zangu tu na somo lingine ambalo nimeielezea tu support and resistance, na hiyo video ipo kwenye channel yangu. Kwa hivyo hakikisha una subscribe ili uendelee kupata mbinu mbalimbali za kutrade forex. Na moja kwa moja tuende kwenye mbinu namba 2 ambayo inatumiwa na matrader wengi wakubwa duniani. Hii ni mbinu ya demand and supply. Supply and demand. Supply and demand. Supply and demand. Hii ni mbinu ambayo inatumiwa na matrader kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni mbinu ambayo inaonyesha sasa buyers and sellers, demand and supply, kwamba ni kwa namna gani buyers wana provide kwenye soko na ni kwa namna gani sellers wana provide kwenye soko. Kama buyers wana buy high, then automatic bei itapanda. Kama sellers wana sell low, basi automatic bei itashuka. Sasa demand and supply kama inavyoashiria inaonyesha ni namna gani bidhaa inakuwa supplied kwenye soko na ni namna gani hiyo bidhaa inanunuliwa kwenye soko. Kwa hivyo the lower the supply the higher the demand, and the higher the demand the lower the supply. Kwa hivyo demand and supply ni njia ambayo inatumiwa pia kwenye kutrade forex na ni njia kubwa sana ambayo unatakiwa uielewe ni namna gani unaweza ukaiapply Ukaichanganya na candlestick na ukapata mafanikio, kwa sababu demand and supply ni njia rahisi na unaweza ukajifunza na ukaielewa kwa haraka zaidi kuliko njia nyingine, kwa sababu hii ina msingi mkubwa kuanzia mashuleni inafundishwa demand and supply. Kwa hivyo ni kitu ambacho unaweza ukawa una idea nacho. Kwa hivyo kama una idea nacho ni vizuri ukastick kwenye demand and supply na unaweza ukapata mafanikio makubwa, kwa sababu ni njia ambayo inatumiwa na inaleta matokeo halisi kwenye forex na kwenye masoko mengine ya cryptocurrency na mengine. Kwa hivyo demand and supply pia na video zangu ambazo nimeelezea namna ya kutumia supply and demand kuichanganya na candlestick na kupata matokeo mazuri kwenye trading unapokuwa una trade masoko ya forex. Na moja kwa moja tuendelee kwenye somo lina mbinu ya tatu ambayo mbinu ya tatu hii sasa ni mbinu mama namba tatu. Hii ni mbinu mama ambayo utake usitake lazima uijue. Hii ni market structure. Market structure. Market structure. Market structure. Hii kwa jina lingine tunaweza tukasema ndo candlestick pattern. Candlestick. Hii ndo candlestick pattern. Kwa hivyo basi market structure au candlestick hii inaonyesha zile candlestick jinsi zinavyo move, zinavyopishana pale kwenye chart unapofungua masoko kama MetaTrader ama Binance ama soko lolote ama broker yoyote unayemtumia ku trade forex. Ukifungua utakutana na chart ambapo utaangalia price, labda ni euro against USDT au Bitcoin against USDT. Kwa hivyo kwenye ile chart utaangalia pair ya currency tofauti ambayo unataka wewe kuitrade. Labda unataka kutrade dollar against euro. Kwa hivyo utaifungua dollar against euro, itakupeleka kwenye chart market structure, mfumo inakuonyesha mfumo sasa wa soko jinsi ulivyokaa. Soko limekaaje, kwamba euro ina perform vipi against USD na USD ina perform vipi against euro katika time interval, labda kwa one week, one day, 14 hours, 24 hours, kwa masaa fulani ambayo wewe utachagua pale pale kwenye platform yako unayotumia kutrade. Kwa hivyo sasa kitu muhimu cha kuzingatia, market structure kama nilivyokuambia, hii haikimbiliki na hii sio option, hii ni lazima uisome kwa sababu ndo ni namna ambayo soko linajiportray kwenye namna yake jinsi bei inavyopanda na kushuka. Kwa hivyo hii ndo tunasema ni mother language, ndo language ya trading. Huwezi kujifunza trade au huwezi kusema una trade kama hujui candlestick. Lazima ujifunze candlestick kwa sababu market za kutrade forex zinaonyeshwa katika mfumo wa candlestick. Kwa hivyo candlestick ni kitu muhimu sana cha kujifunza. Na pia kama unahitaji kuendelea kujifunza candlestick na video zangu nyingine ambazo naelezea namna jinsi ya kutumia candlestick, cha kufanya ni kusubscribe kwenye channel ya Digala Forex ili uendelee kuwa unapata mafunzo ya forex, mbinu za forex, jinsi ya kutrade forex, namna jinsi ya kujua broker mzuri wa kutrade forex na mambo mengine mengi kuhusu forex. It's all about forex. Kwa hivyo cha kufanya wewe ni kuendelea kuwa pamoja na Digala Forex ili uendelee kupata mbinu mbalimbali za forex kila siku. Na mbinu namba 4 ambayo nitakuelezea leo ni mbinu ambayo ni mbinu ya msingi sana ambayo unatakiwa kuizingatia. Hii ni mbinu ambayo utaichanganya na mbinu nyingine katika hizi mbinu, aidha utaichanganya na demand and supply, au utaichanganya na support and resistance, ama utaichanganya na candlestick psychology ama market structure. Hii ni indicators. Indicators. Hizi indicators hizi ni ishara mbalimbali ambazo zipo kwenye masoko ya forex. Hizi ni ishara, kwa kifupi tunaweza tukasema ishara, indicators, lakini zipo more technical na zipo nyingi sana, zipo zaidi ya 2000. Na ni unatakiwa tu uchague ni ipi, lakini kwa leo kwa haraka haraka nitakusummarizeia tu indicators kama 4 au 3 ambazo ni common, most common ambazo zinatumika zaidi kwenye kutrade masoko ya forex. Hizi ni indicators ambazo watu wengi, matrader wengi wenye mafanikio duniani wametrade kwa kutumia indicator hizi. Ni kama 4 hivi nitakupa au nitakuongezea zingine moja ya ziada itakuwa 5 ili upate kuelewa vizuri na wewe ni namna gani masoko haya ya forex watu jinsi wanavyo trade. Na moja kwa moja tukianza na indicator ya kwanza kabisa, hii wanaiita MACD. MACD indicator. Hii ni indicator ambayo inatumika sana kutrade. Indicator ya pili wanaita RSI. RSI, na indicator ya tatu inaitwa moving average.
Na indicator ya nne inaitwa exponential moving average. Hizi ni indicator, ngoja tuongeze na ya tano hapa, inaitwa stochastic. Stochastics. Hivyo bwana. Kwa hivyo cha msingi cha kuzingatia sio jina hilo sijui nini nini nini. Hiyo sio issue. Cha msingi cha kuzingatia ni psychology na ni namna gani unaweza ukaziseti hizi indicators ili zilete matokeo sahihi. Kama nilivyokuambia nimekutajia tu kwa uchache, lakini zipo nyingi sana hizi. Kuna MACD, RSI, moving average, exponential moving average na hiyo stochastic. Lakini sasa cha kuzingatia muhimu hapa kwenye unapokuwa una trade haya masoko, hizi indicators ni indicators ambazo kila moja ina namna yake jinsi ya kuiseti. Kama unavyoona MACD kuna namna jinsi unavyoiseti. Ni mistari fulani unakuta inaweza kawa ni line mbili au line tatu, lakini utaisetia pale average zako na utaseti pale. Ukishaseti zile average zako, then zile mistari utakuwa unaiangalia ile mistari namna inavyoenda. Then utaangalia mstari jinsi utakavyoseti. Utaona mstari wa njano ukicross, popote pale utakapoona mstari wa njano, either umecross mstari wa blue kuelekea chini, alafu sehemu ambapo umecross ukaangalia na candlestick, ukaangalia candlestick pale, labda ikakuletea hammer candle pattern. Kwa unapata tayari unakuwa una indicators mbili. MACD imekupa indicator kwamba bei inaenda kushuka kwa sababu mstari wa njano unakuwa umecross mstari wa kijani kushuka chini. Alafu unakutana na hammer ambayo inakuwa ipo kwenye labda tuseme uptrend, si ndio? Ipo kwenye uptrend ambayo inaashiria kwamba hammer inaashiria kwamba bei itaenda kushuka. Kwa hivyo basi ukichanganya hizo technique mbili unaweza ukaona kwamba hiyo imekuwa ni strong signal, ni signal ambayo inakuwa ina nguvu kwa sababu indicators mbili zimekupa kitu kimoja, zimekupa signal ya aina moja ambayo inaashiria kwamba bei inaweza ikaenda kushuka. Huo ni mfano tu nakupa kwa haraka haraka namna gani unaweza kuzichanganya hizi indicators pamoja na hizo mbinu nyingine nilizokutajia tatu hapo juu. Lakini sasa hizi MACD, kama tunavyoona hizi MACD kwa mfano, tuchukulie mfano MACD. MACD sio tu kwamba una study tu, hapo imekaa vizuri. Sio tu kwamba una study, lakini hii MACD ni indicator ambayo utatakiwa kuelewa ni namna gani utazitengeneza zile average zake, kwa sababu mle ukifungua hii MACD inakuletea default, by default itakuwa ina settings zake pale, labda utakuta 2, 5, 6, unaona itakuwa by default. Lakini sasa ili ikuletee matokeo chanya utatakiwa wewe kuiseti, na hapo sasa ndo kwenye kusoma. Niliwaambia kila siku ndugu zangu, forex haina janja janja wala haina kukwepa kwepa. Ni lazima uingie darasani usome, ni lazima ujifunze, ili ukitaka kuelewa kitu ni lazima ujifunze. Kama hivi hizi indicators, kila moja hapo kuna namna jinsi ya kuiseti ili ilete matokeo na kuna namna jinsi ya kuitrade. Kwa hivyo sasa ili ujue unaitrade vipi, sio tu unaenda unaichukua by default unaanza kuitrade by default, inaweza ikakudanganya. Unatakiwa ujue unaiseti vipi, unaiwekea average zipi ili ikuletee matokeo sahihi. Na ukitaka kuelewa namna gani jinsi ya kuiseti na variation zile jinsi ya kuziseti ili zikuletee matokeo, basi wewe endelea kufuatilia channel ya Digala Forex, au kama ukiona vipi unaweza ukachukua email yangu na ukanicheki kupitia email ama WhatsApp number, then tukafanya mafunzo kupitia Zoom, nikakupa link ya Zoom, ukaendelea kujifunza. Umeona? Lakini cha kukalili hapa ni kwamba hizi usizitrade zikiwa by default, zitakudanganya, zitakuletea matokeo tofauti. Na sio tu MACD, hata RSI pia ina settings zake, kuna namna jinsi unavyoiseti. Moving average ndo kabisa, kuna namna jinsi ya kuiseti na unatakiwa uiseti vizuri ili ilete matokeo vizuri. Unaona? Pia kuna hii exponential moving average pia na yenyewe kuna namna jinsi ya kuiseti ili kuletea matokeo. Kwa hivyo cha kufanya wewe ni kusubscribe kwenye channel ya Digala Forex na kuendelea kufuatilia vipindi vyangu. Kila ninapodondosha video mpya unakuwa unafuatilia mwanzo hadi mwisho ili ujifunze mbinu mbalimbali za kutrade forex. Na kumbuka kwamba trading is very simple, don't put it in a complicated way.
Put it simple, make it simple. Forex is simple. Na ma forex trader wakubwa duniani waliofanikiwa wana follow simple strategy, wanafuata simple strategy. Hawa complicate mambo. Kwa hivyo chagua strategy yako, angalia katika hizi zote tulizokuwa tumesha discuss hizi mbinu, angalia kuanzia huku juu kabisa. Angalia ni mbinu ipi itakufaa. Kama hii ni support and resistance, stick kwenye support and resistance, study support and resistance, ifuatilie kwa umakini, uijue kwamba ni namna gani unaweza ukaistudy na ni namna gani unaweza ukajifunza na ukaielewa vizuri ni jinsi ya kuitumia na jinsi ya kuichanganya na mbinu nyingine. Kama utaamua kutumia market structure, basi tumia market structure na angalia ni namna gani utaitumia market structure na itakuletea matokeo. Kama utaamua kuitumia demand and supply, pia ni sawa, itumie demand and supply, lakini hakikisha unaichimba kiundani, unaenda kuisoma, nenda darasani, jifunze, tafuta material kwenye YouTube, tafuta material kwenye platform nyingine, jifunze. Hakuna ujanja, lazima usome. Forex haina ujanja, ni lazima ujifunze na lazima ujue. Kwa hivyo basi ukiamua kama kutumia indicators, pia ni wewe, tafuta indicator mojawapo. Unaweza ukachagua kati ya MACD, RSI, moving average, lakini kwa mimi huwa natumia sana moving average pamoja na MACD. Kwa hivyo wewe utaangalia ni ipi inakufaa kwa wewe, jifunze, ichimbue, angalia ni namna gani unaweza ukaiseti indicators na ukaiseti ili ikuletee variation nzuri na ikuletee matokeo mazuri. Kwa hivyo hizi ni mbinu chache tu ambazo kwa leo nimekuletea ambazo unaweza ukazitumia ili kujifunza forex, kwa sababu naelewa kwamba soko kwenye industry ya forex details zimefichwa sana, watu wanaficha sana detail. Kwa hivyo mimi nimeamua kukuletea leo detail tano hizi ambazo ni muhimu sana. Unachagua mojawapo, unaenda unaistudy, unajifunza. Ukihitaji kujifunza, nipo, unaweza ukanicheki kupitia WhatsApp, basi nikakupa mafunzo ukawa umezijua namna jinsi gani ya kutrade na ukawa una trade. Na angalizo, usitrade kwa kutumia bot, usitumie bot trading. Usitumie bot trading kwa sababu bot trading zina kukata hela yako na utashindwa kupata mapato kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya, stick to the point, stick to the method, na hakikisha unajifunza method, unaijua method. Na sio lazima ujifunze hizi method zote tano uziweke kichwani, sio lazima. Trader bora na trader mwenye mafanikio anaijua mbinu moja tu na amestiki kwenye mbinu yake moja. Either ni support and resistance au ni demand and supply